Heri ya mwaka mpya mdau wa Marjo Media popote pale ulipo, ni matumaini yangu umevuka salama kabisa. Hatimaye ni mwaka mwingine 2024 na tumekutana hapa siku ya kwanza kabisa ya mwaka, nikiendelea kukuhabarisha ama kukuelimisha ama kukupa yale matukio mbalimbali ambayo yamejiri huko mitandaoni zaidi kwa siku ya leo na siku za hivi karibuni. Lakini tukio ambalo nakufungulia nalo mwaka kwa siku hii ya leo bana ni la kumuhusu mrembo Paula binti Paula. Wapo wengine ambao wanamuita mtoto mpaka muda huu, lakini wengine kwenye kundi la utoto tayari wameshamtoa na wengine kwenye kundi la ubinti tayari wameshamtoa kwa zile sababu ama tetesi za kwamba ni mjamzito, lakini pia hata muonekano wake umekuwa umezua gumzo kwa siku za usoni hapa, kwa maana ya kwamba Paula amenenepa, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anavaa manguo makubwa. Photo shoot pia zimekuwa zikipungua kwa sababu Paula sio kukaa mwezi ama miezi kutokuposti kitu chochote kupitia kwenye Instagram page yake. Kwa hiyo vingi sana vimesababisha watu wengi sana wazue mijadala huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Paula amefungukia kuhusiana na ujauzito wake. Naweza nikasema hii si mara ya kwanza kwa sababu hata mwaka jana pia kipindi ambacho Paula alikuwa anafungua duka lake alizungumzia kwa habari hiyo kuhusiana na kwamba watu wengi sana wanamdisi kwamba ni mjamzito, Marioo amempregnant na vitu vingine kama hivyo, akasema amenenepa tu. Sasa kutokana na kwamba stories zimezidi kuwa nyingi, akaamua kushusha mkongoto kupitia kwenye Insta story yake pale, akaandika ujumbe mzito huku na kuachia sonyo kubwa kweli kweli ameliachia hapo. Ni maneno gani ambayo ameandika? Basi wewe endelea tu kubaki nami hapa ili niweze kukujuza kwa undani zaidi. Lakini kukumbushe tu kwamba siku ya jana ilikuwa ni birthday yake mpenzi wa Paula ambaye ni Marioo kwa sasa, na birthday hiyo ilisheheni kweli kweli, mambo yalikuwa mengi, na aliyezusha mzozo huo ni Kajala ambaye mama mkwe ama mama mzazi wa binti Paula aliachia pale wishes kali ambayo watu wanasema kati ya wakwe wote waliopita, especially Rayvanny ambaye tulipata kumtambua, hakuwahi kuitwa mkwe, mpaka watu wengine wakawa wanamwambia jamani, basi hata siku moja moja uweze kumuita mkwe na yeye aweze kufurahi na mambo mengine kama hayo, lakini hakuweza kumuita mkwe. Lakini Marioo ameitwa mkwe na Kajala. Kwenye birthday ya Marioo, kwanza nianzie hapo kabla ya kwenda kwenye ule ujumbe ambao Paula ameweza kuushusha kuhusiana na ujauzito wake. Kajala aliweza kuzua mgumzo pale ambapo aliweza kushare posti ya kimuishi Marioo birthday akiandika, "It's my one and only mkwe's birthday, happy birthday son. Unajua jinsi gani nakupenda na kutakia maisha mema yenye baraka tele. Mungu akusimamie kwenye show yako." Siku ya jana alikuwa na show kwa usiku wa kuamkia leo. Unaona eh? Na akamwambia endelea kutuletea mahiti. Akaandika hivyo, watu wengi akasema jamani, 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 hata huyo Rayvanny pamoja na kuwa alikuwa anawapeleka vacation, alimpeleka hadi binti Paula kule Dubai kwa ajili ya kusoma, lakini hakuwahi kuandikiwa caption yenye udambu udambu kiasi hiki. Marioo amempa nini Paula? Au mama mkwe huyu anapewa nini? Lakini haikutosha, bibie mwenyewe Paula aliweza vile vile kushare posti kama zote zikiwemo hizi nyingine ambazo wako pamoja yeye pamoja na Marioo pamoja kwenye pozi matata kweli kweli, lakini slide ya 4 walikuwa wana kisi huba zito kweli kweli. Yeye Paula tu aliandika happy birthday soulmate na maneno mengine pale ya kupendeza, akamalizia kwa kuandika can't forget to thanks God for giving me you, yani kwamba siwezi kusahau kumshukuru Mungu kwa kunipatia wewe. Kwa hiyo Paula bado anaendelea kufurahia uwepo wa Marioo. Sasa bana, mara baada ya mambo mengi kuingilia kati na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu siku za hivi karibuni pia Paula aliweza kushare picha mpya, mambo yakawa mengi, na hata hizi video ambazo zimekuwa zikitrend siku za hivi karibuni, watu wakanauliza ile mimba jamani, mbona hajifungui? Lakini mbona hata tuone ukubwa wa tumbo kwamba umefikia ukubwa gani, anajifungua lini na vitu vingine kama hivyo, watu wakaanza kuongea kweli kweli. Sasa Paula bana aliweza kushare posti kupitia Insta story yake akaandika, jamani, mimba gani hiyo nisiyozaa? Nimekuwa tembo au mtu asipendwe vizuri akanenepa, mshatunga mambo ya mimba, mnanichosha watu, tushishibe pilau la sikukuu jamani, acheni kulishana matango pori msio. Akaweka emoji ya kuwadampu ama kuwatupa watu kwenye dustbin ile, yani kama anatupa takataka, kwa maana kwamba amewashusha watu na kuwafanya kama takataka. Ni issue ambayo imetrend kweli kweli mara baada ya Paula kufanya hiko ambacho Amekifanya, unaelewa? Watu wengi wakaanza kushia huko, wengine wakasema jamani, kitumbo kama fuko, kushiba gani? Hata wala rushwa hawashibi hivyo. Yani kuna lile tumbo ambalo kweli kabisa kuna kunenepa, ala kuna kile kitambi tu cha kwamba kula umenenepa, yani umejiachia sana kwenye kula vitu vya mafuta, sukari na kadhalika, tunakijua kile kitambi. Lakini wataalamu wanakuambia tumbo la mimba linajulikana, na ndio maana watu wazima wakawahi kweli kweli wakasema Paula ni mjamzito. Angalia ile pua, wengine wameenda mbali wakasema huyu ni mtoto wa kiume huyu, kwa sababu ya hiyo pua. Kuna watu wakikutazama tu wanajua hawa ni mapacha, wanajua kabisa huyu ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume, lakini Paula anaendelea kukana, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema hata hayo majibu tu ni ya mimba, yani kwamba kisirani kisirani, unafahamu mtu ukiwa na kisirani, hata kama jambo likiwa ni la kweli na kama hautaki kuliweka wazi lazima tu utakanusha. Kwa hiyo wamesema hata hayo majibu tunayojibu hapo pia ni ya mimba. Wewe anasema mimi nilijua tu vidume wa kumpa mimba huyu hawapo Bongo, wengi washajichokea. Lakini mwingine akaandika kwani mimba ni kitu kibaya mpaka utoe la moyoni? Mwingine akakomenti akasema kwa hiyo Paula anasema hana mimba, mashabiki wanasema anayo. Huu mwaka jamani tutaona mengi. Lakini mwingine hapa akaja komenti akasema ni mimba imefanya utujibu hivi. Paula kazi anayo. Yani hata hiyo tu kuandika hapo anasema hizo ni hasira za mimba, ndio maana umeamua kutusonya na kututupa na kutuona kama takataka bana, kutuchukua sisi na kutuweka kwenye dustbin. Lakini mwingine akasema hiyo msio ya mwisho kwamba katoto kamefanyaje. Mwingine alicomment akasema kwamba kwa hiki kidemu hakina mpango wa kumzalia mwenetu. Lakini mwingine akasema maongezi yake ni ya mimba tupo, yani hata hivyo anavyozungumza tu ni mimba na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine akamwambia Mpaula, hiyo ni pilau gani? Si basi ungefunga hata mkanda wa kubana tumbo ndo uje mbele za watu na mtumbo huo kama Saustana. Fahamu kulikuwa na show ambayo aliifanya Marioo usiku wa kuamkia leo tuseme. Sasa Paula pale alionekana, ndo watu wakaanza haya maneno na mambo mengine kama hizo, mwambia hilo ni tumbo gani? Basi hata ungeamua vile kufunga mkanda, watu wangejua kabisa kwamba ni hapa hamna kitu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, muonekano wa Paula unazidi kuwashangaza watu. Paula kweli aliingia pale na watu wakaona kabisa kwamba huyu ni mjamzito, lakini bado anaendelea kukanusha hizi taarifa, anaendelea kukanusha hizi taarifa. Lakini pia unafahamu hata Marioo alifanya interview akasema kwamba yoyote yule anayeenda kumtongoza mpenzi wake moja kwa moja anazipata hizo taarifa, yaani anaambiwa kila kitu. Paula huyo jamani. Kwa hiyo ukienda kule usiende kichwa kichwa, kwa sababu linaweza likakukuta jambo. Wanaambiana hawa wapenzi, kama vile ambavyo Zuchu anamwambia bibi wake Diamond Platnumz, ndivyo ilivyo hata kwa Paula. Sasa Paula bana, hapa kweli kwenye show inaonekana kabisa tumbo hilo hapo, inaonekana kabisa tumbo limejaa kweli kweli, lakini bado anatuambia kwamba yeye hana mimba. Anatuambia kwamba hana mimba. Ni mimba gani hiyo ambayo hajifungui mpaka leo hii? Je, kweli ukimtazama Paula ni kweli sio mjamzito ama vile tu kukanusha na wengine wanavyosema hata hayo majibu pia ni ya mimba? Achilie komenti yako hapo, lakini nasi tutapita nayo. Paula anakuambia jamani, mimba gani hiyo nisiyozaa? Nimekuwa tembo au mtu asipendwe vizuri akanenepa, mshatunga mambo ya mimba. Mnanichosha. Watu tusishibe pilau la sikukuu jamani, acheni kulishana matango pori. Ni ujumbe wake Paula. Unafikiri ni kweli si mjamzito ama ni anavunga tu? Achilia komenti yako hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni